Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa nasema Aziz Ki aacha alama 5, asepa usiku mwingi, Yanga yajifungia na Sowah. Ikumbukwe Aziz Ki toka amejiunga na klabu ya Young Africans amecheza michezo 114 huku akifunga mabao 54 yakiwemo mabao matatu aliyoyafunga klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia ndiye kiungo mshambuliaji mwenye hat-trick 5 katika ligi kuu ya NBC. Aziz Ki amechukuliwa na Wydad Casablanca kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho ambacho kinajiandaa na kampeni za kombe la dunia la FIFA la vilabu, ambapo Wydad Casablanca itadondoka uwanjani Juni 19 kucheza dhidi ya klabu ya Manchester City inayotokea ligi kuu ya England. Hivyo Aziz Ki atakumbukwa sana kwa mashuti yake ya mbali na lawama alizoachia magolikipa wengi. Young Africans kwa sasa imeamua kujifungia ndani na kuangalia ni mkakati upi ambao wao wataufanya ili kuweza kumngoa mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye amekuwa ni hatari tangu alipotua hapa dirisha dogo akiwa na mabao 12 licha ya upungufu wa mechi chache alizozicheza. Habari nyingine nasema kuwa makocha Yanga waipa ujanja Simba. Namna gani wameweza kuipa ujanja Simba na ni makocha wapi wa Yanga walioipa ujanja Simba? Nenda kasome. Na hii yote ni kuelekea fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya Mei 25, 2025 katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, Simba Sports Club akiwa ni mwenyeji wa RS Berkane ya nchini Morocco, mchezo ambao Simba Sports Club anatarajiwa kwenda kupindua meza mara baada ya mchezo hapo awali katika dimba la Manispaa Berkane, Simba Sports Club kupoteza kwa bao 2-0. Lakini habari nyingine nasema tajiri Manchester United amtega Amorim. Amemtega kwa namna gani? Nenda kasome kwa kina zaidi katika gazeti hili. Lakini pia Kibadeni asema Simba ikikaza inabeba ndoo. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Simba na aliyewahi kuwa kocha wa Simba kwa vipindi kadhaa, akisema kuwa Simba ikikaza inao uwezo wa kubeba kombe, akimaanisha kuwa wanao uwezo wa kurudisha goli mbili na kupindua meza kwa kuongeza mengine na kuweza kuchukua kombe wakiwa nyumbani Tanzania, hivyo kuliheshimisha taifa. Gazeti la Machinga limeandika kuwa Aziz Ki Wydad ni swala la muda. Watu wakizungumza hivyo, ikumbukwe ameshaondoka nchini tayari, na watu wakisema Hamisa Mobetto ataishi katika hali gani, atakuwa akipanda ndege kwenda kumtembelea au la? Lakini hayo sio yetu sisi, ni ya kwao wanandoa. Lakini pia Fadlu asema nyota wangu anajiamini na fainali. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids akisema kuwa nyota wake wanajiamini wala hawana hofu yoyote. Lakini pia kocha Mtibwa Sugar aanza kuwindwa ligi kuu. Huyu ni kocha aliyepandisha Mtibwa Sugar daraja kutoka ligi ya Championship kuja ligi kuu ya NBC. Sasa ameanza kuwindwa na baadhi ya vilabu vilivyopo ligi kuu, wakiona kwamba kama ameweza kuipandisha timu basi anao uwezo wa kuzifanya klabu za ligi kuu zikafanya vizuri na kuendelea kusalia ligi kuu. Hivyo mambo yamekuwa ni moto. Lakini pia timu za Ulaya zimekomaa na Mzize. Ni timu zipi ambazo zimekomaa na Mzize? Basi nenda kazi some. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Jina langu ni Hamza Seifu, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.